Italia imekumbwa na ghasia za maandamano kufuatia serikali ya nchi hiyo kutangaza wazi kutotambua uhuru wa taifa la Palestina. Waziri Mkuu wa Italia, GEORGIA MELONI, amesema kutangaza kulitambua taifa la Palestina ambalo kiuhalisia ni maandishi yaliyopo kwenye makaratasi sio jambo lenye afya, na badala yake Italia itatambua taifa la Palestina litakapoanzishwa. Na nukuu kauli yake: "Ninaunga mkono kwa dhati wazo la kuwa na taifa la Palestina, lakini sitaki kutambua taifa hilo kabla ya kuanzishwa." Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wake, naibu waziri mkuu Antonio Tajani amesema lengo lilikuwa kutambua mataifa mawili ya Israeli na Palestina, lakini hii leo kuna West Bank na Gaza. Kwa hiyo tukitoa kauli za kuitambua Palestina itakuwa ni kauli ya upotoshaji katika kutafuta amani, kwa sababu utakuwa ni ujumbe hasi dhidi ya Israel. Mwisho wa kunukuu. Kauli za viongozi wa Italia zikaamsha hisia za sintofahamu kwa wananchi wa nchi hiyo na kusababisha kuzuka kwa maandamano makubwa na ghasia katika miji zaidi ya saba kupinga kauli hizo na kuitaka serikali ya nchi hiyo itambue na kutangaza taifa la Palestina. Maandamano hayo yamesababisha adha nchini humo ikiwemo shule kufungwa, shughuli za bandari kusimama, usafiri na huduma katika ofisi za umma kusitishwa kwa muda. Katika mji wa Roma, watu 30,000 wamevamia na kufanya uharibifu katika kituo kikuu cha treni na kusababisha huduma za treni kusitishwa kwa muda wa saa moja. Eneo lingine lililoathirika ni pamoja na waandamanaji kuziba barabara kuu katika mji huo. Maandamano hayo yakaenea katika miji mingine ikiwemo Turini na Palermo, ambapo zaidi ya watu 10,000 wamejitokeza kupinga kitendo cha Wapalestina kuzingirwa huko Gaza.